Yes, karibu sana kupitia Msela TV once again, kukaribishe kwa mara nyingine tena, tuendelee kupeana zile updates zote bila kuchelewa. Katika mechi ya kwanza ambayo Mbwana Ali Samatta aliweza kucheza na Leicester City akiwa na timu yake mpya ya Aston Villa, leo amefunguka na kusema ukweli wote kuhusu kubaniwa kwake pasi na wachezaji ambao yeye alikuwa anacheza nao. Namba moja, Samatta anafunguka na kusema kwamba ni je, kwanza swali ni kwamba je, ni kweli Samatta alikuwa anabaniwa na wenzake kwenye mechi ya kwanza? Yaani ili ni kweli wewe vile ambavyo nadhani kwamba ni kweli alikuwa anabaniwa na wachezaji wenzake pasi ama inakuwaje? Jibu ni kwamba ni hapana. Hapana, nakataa hicho kitu. Mimi nimefanya mazoezi na timu si zaidi ya siku 4. Yaani amefanya mazoezi si chini ya siku 4 akiwa na timu yake mpya hiyo. Mimi ni mchezaji mgeni ambaye nimetoka klabu nyingine. Peke yangu ndio nilikuwa mchezaji mgeni kwenye mchezo wetu dhidi ya Leicester City, Mbwana Ali Samatta amejibu. Wenzangu wote walikuwa tayari pamoja kwa muda mrefu na wanafahamiana vizuri. Ni ngumu kujua movement za mchezaji mgeni kwenye timu. Hata wakati nipo Genk, mchezaji mgeni akija ni lazima apate muda wa kuzoea na kumfahamu ni mchezaji wa aina gani na anapenda aina gani ya mipira. Mchezaji anapokuwa mgeni hawezi kukurupuka au huwezi kukurupuka ukawa unampasia unavyotaka wewe, kwa sababu uko kuna possession ambazo anapenda kuchukua mpira na aina ya mpira ambayo anapenda kuipokea. Kwa hiyo ili kumsaidia asijione kama mnamtupia mipira ambayo si mizuri, ni vizuri kusubiri wakati sahihi kabla hujampa mpira, huku mkiendelea kusomana, ili unapompa mpira uwe unamsaidia, sio kumtupia. Anaweza kuwa kwenye nafasi ambayo hapendi kupokea mpira, ukampa mpira, maana yake unakuwa hujamsaidia na inakuwa ni ngumu kwake kufanya maamuzi. Mimi sijaona kama kuna hilo tatizo. Kama limeonekana kwa watu basi ni kwa sababu ya ugeni wangu kwenye timu. Nadhani baada ya muda kila kitu kitakuwa sawa na watu wataona mabadiliko. Mbwana Ali Samatta amejibu sasa zile tuhuma za Watanzania wengi sana ambao walikuwa wanasema kwamba anabaniwa pasi za kufunga magoli. Upande wako unalizungumziaje hili jibu la Mbwana Ali Samatta kuhusu tuhuma hizo za kunyimwa pasi? Ya hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa namba moja kwetu, umekuwa ni moja kati ya watu ambao unatufuatilia na unatuheshimu na tunakuheshimu pia. Niseme karibu na asante tena.